Aliyekuwa mbunge wa Nzega Vijijini Dr. Hamisi Kigwangalla ameshindwa katika mchakato wa ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kuwania ubunge kwa kupata kura 1715 dhidi ya Neto Kapalata aliyepata kura 2570 kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Jumatano ya Oktoba 29 mwaka huu 2025. Ikumbukwe Julai 31 mwaka huu 2025, mke wa Dr. Kigwangalla, Dr. Bayom Kigwangalla, ambaye pia alikuwa anawania ubunge wa viti maalum mkoa wa Tabora, alishindwa kutamba katika mchakato huo wa kura za maoni kwa kushika nafasi ya 4. Kwa upande mwingine, waliokuwa wabunge wa viti maalum kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kabla ya kutimkia Chama cha Mapinduzi CCM, hapa namzungumzia Esther Bulaya na Esther Matiko, wamepigwa chini kwenye kura za maoni katika majimbo ya Bunda mjini na Tarime mjini. Katika jimbo la Bunda mjini, mbunge anayetetea kiti chake Robert Maboto amejikusanyia kura 2545 na kumbwaga Esther Bulaya ambaye amepata kura 625. Huko Tarime mjini, Michael Kambeki anayetetea kiti chake amepata kura 1568 huku Esther Matiko akiambulia kura 196. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Nuru Mangi. Endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi.